Hujambo mtoto mzuri? Naitwa Eva Sanga. Mimi ni mkufunzi wa usomaji kutoka shirika la Room to Read. Leo nitakusomea hadithi. Kitabu chetu kinaitwa Lisa Anapenda Kucheza. Mwandishi wa kitabu hiki ni Godfrey Mishomari na mchoraji ni Angelo Kakorozia. Kitabu hiki kipo ngazi ya pili ya usomaji. Katika hadithi hii utakutana na neno maktaba. Maana ya maktaba ni chumba maalum kwa ajili ya kusomea au kuhifadhia vitabu. Lisa anapenda kucheza. Je, unadhani hadithi hii itahusu nini? Vizuri. Ungana nami ili upate kujua nini kitatokea katika hadithi hii. Lisa anapenda sana kucheza. Hapendi kukaa darasani. Jumatatu aliomba ruhusa atoke darasani. Akaenda kubembea. Juu chini, juu chini. Siku ya Jumanne aliomba ruhusa tena. Akaenda kuruka kamba. Ruka, ruka, ruka. Jumatano akaomba ruhusa tena. Je, alikwenda kucheza mchezo gani? Vizuri. Akaenda kucheza kwenye viti vya kuzunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Siku ya Alhamisi, mwalimu aliwapeleka watoto maktaba. Kila mtoto alichagua kitabu na kusoma. Lo, sijui kusoma, Lisa alilia. Ijumaa, Lisa alibaki darasani. Alijifunza kusoma kwa bidii. Sasa Lisa anaweza kusoma. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Bila shaka umefurahia hadithi hii. Kitabu hiki utakipata katika maktaba yetu ya mtandao, yaani Literacy Cloud. Kwa heri.